Mheshimiwa Uhuru akaingia kwa miaka 10. Mimi nilimuona hapa Bungoma mara moja peke yake. Sijui kama nyinyi mlimuona mara ngapi. Mimi nilimuona mara moja peke yake. Kwa miaka 3 4 Ruto amekuwa hapa zaidi ya mara 10. Kwa mambo ya maendeleo, yeye hakuja hapa kutafuta pombe, anakuja kwa mambo ya maendeleo. Kama si stadium ni Webuye Airport, kama si airport ni soko, kama si soko ni barabara, kama si barabara passport office, kama si passport office level 6 inakuja pale Chwele, pale Sichei. Mbolea amewateremshia iko sasa 2500 kutoka 7,000 ya Uhuru. Kweli kweli Uhuru anaweza kurudi hapa kumwambia ati yeye anataka kuambia nani mchague? Mara 2027 kama wewe unataka kupiga kura, silaha yako ya kwanza ni kipande, ya pili ni kujiandikisha. Mumeambiwa hapa kwamba kuchukua kipande ni free, hakuna masharti, hakuna malipo.
Sasa wanataka kutumia vijana wetu, mandugu zetu, wawe vibaraka kugawanya kura yetu ya Western. Mheshimiwa Moses Masika Wetang'ula amefanya kazi na sasa amefika kwa mlango, anataka afunge bao, wanashika hiyo mkono. Mmekubali ama mnakataa? Si mmekataa hiyo maneno? Sasa tunasema 2027 tunapewa William Samoei Ruto. 2032 tuko na Moses Masika Wetang'ula. Hapo tuko sawa? Tuko sawa?
Tunaidhinisha Speaker Moses Wetang'ula atembee na Mheshimiwa Ruto. Munaidhinisha atembee na Mheshimiwa Ruto apate two term, ndio tupate nafasi yetu 2032. Mkono ya two term juu. Bado nenya mrebe investor ino muluseyo.
Tunasema Ruto two term sababu ya kazi ambayo ametufanyia. Nyinyi mkiangalia hapa Maraka, ukienda hapa town soko tunajenga karibu kuisha. Ukienda Misikhu soko imeanza kujengwa, si ndio? Watu ukienda Kamukuywa soko pia iko karibu kuisha Kamukuywa, si ndio? Ukienda pale Magemo TTI ya Webuye East hiyo pia inasonga, si ndio? Si ndio? Barabara ambazo zilikuwa zimekwama, rais anasukuma ili ziweze kuisha.
Hii nafasi ya running mate, hii nafasi ya deputy president, sisi tunauliza Rais William Ruto isirudi kwa mlima, hii airingishe kuje kwetu. Tunataka hiyo, hiyo ndio power tunataka, hiyo ndio power tunataka. Kwani sisi tutaongoza wakati gani kama sio wakati ya William Ruto? Na William Ruto akiretire anawacha hapa, tuko na viongozi vijana ndio hawa kina Wetang'ula, si wako tayari? Si mnaona wako tayari? Kina Mudavadi si wako tayari? Na wengine, lakini tunajua ikikuja vijana wako, hii nchi haiko ati iko empty, si Western bila vijana tuko na wao. Sauti hiyo, we want power. Waluhya pia tunataka power, si kusema tutakuwa William Ruto ni wetu, William Ruto ni ndugu yetu, William Ruto ni jirani yetu. Hii kura tunataka kumpea amalize muhula yake ya pili.
Next week tutakuwa pale kukutana ile Matulo airstrip. Alafu by end of September tutakuwa na runway extension ili tuweze kuwa na skyward kutoka hapa kwenda Nairobi na sehemu zingine. Hapa Webuye kuna soko inajengwa market na national government. Iko ama haijengwi? Semaki bode, wale wana macho wanaona. Jana tumekuwa kule Bungoma kwa stadium ile ambayo kama ni county government peke yake ingetuchukua 20 years kumaliza, lakini kwa sababu ya ushirikiano na national government imemalizika. Jana tulikuwa na michezo huko, watu over 20,000 walikuwa wamekaa katika hiyo kiwanja yetu. Halafu wengine wanaenda kuandika uongo ati watu walipigiwa kelele. Hakuna mtu alipigiwa kelele kule, mchezo ilichezwa vizuri, na hiyo pia goals zilifungwa mbili, yani representing two term.
Shukrani kwa mbunge wa hapa na Mheshimiwa Wetang'ula. Sababu nne. Ya kwanza, kuleta stadium kubwa Bungoma. Wapi makofi ya Papa wa Roma? Ya pili, ameleta kiwanja ya ndege hapa hapa hapa. Si nyinyi mnajua Matulo? Hii stadium, hii uwanja ya ndege itasaidia watu ya Uganda, watu ya Kenya, ili biashara iamuke hapa Webuye. Nyinyi ni majirani. Nyinyi niko na imani ya kwamba hata na nyinyi mnataka utawala baada ya uongozi ambaye iko mamlakani. Ni hivyo ama si hivyo? Na uongozi unatafuta marafiki. Uongozi unatafuta heshima. Nyinyi mtamheshimu Papa wa Roma? Nyinyi mtaheshimu Papa wa Roma? Yeye ndiye ameleta hii maendeleo kwa kushikanisha Wakenya. Jambo la pili, Papa wa Roma hajui ukabila. Yeye tumemuomba ashikanishe Wakenya.
Wakakuwa na tumbo kubwa, wakaanza kutapikia Wakenya. Ndio maana tumesema wewe Uhuru Kenyatta, pesa ambayo uliiba ya wananchi wakati ulikuwa rais wa nchi ya Kenya, ukakula ukashiba, ukafura tumbo, ukaanza kuwatapikia. Sasa hivi umeanza kutafuta vibaraka ati wagawane kura ya Mluhya na kuambia ng'oo, kura ya Mluhya inaenda kwa William Samoei Ruto.
Sasa hii inajengwa. Nani anajenga hiyo kiwanja ya ndege? Hiyo TTI imaanisha bwana, serikali gani inajenga? Wanasema anayekupenda fanya nini? Anayekupenda mnafanya nini?
Tuta. Vijana wanasemaje? Tuta. Vijana mnasemaje? Watu bunge mnasemaje? Tuta. Vijana mnasemaje? Tuta. Vijana wamekubali. Tuta. Vijana wamekubali. Tuta. Vijana wamekubali. Tuta. Magari wamekubali. Tuta. Farouk wamekubali. Tuta. Farouk.